Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون. Tupo kwenye sura ya 7, Suratul Araf, na leo tunaondokea kwenye aya 59. Baada ya kututajia mwanzo wa sura kisa cha Nabii Adam, baba wa wanadamu wote, kwa ukamilifu wake, na tukapewa hoja mbalimbali na dalili za kuonyesha uwezo na uwepo wa Allah peke yake. Kuanzia aya hii Allah anatupa visa vya mitume mbalimbali. Kaanza na Nabii Nuhu na wanafuata kwa utaratibu mmoja baada ya mwingine. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Allamu jawabu qasami mahdhuf. Allamu jawabu qasami mahdhuf, ay wallahi laqad arsalna Nuhan. Hiyo lamu iliyoanza na maneno hapo ni kama jawabu ya kiapo, lakini kiapo kimeondoshwa. Lamu ndo inawakilisha kiapo. Wa Nuhun shaykhul anbiya, na huyu Nuhu ndiyo baba wa manabii wote, anaitwa Shaykhul Anbiya. Li'annahu, kwa sababu yeye atwaluhum umra, ndiye mtu aliyeishi umri mrefu zaidi kuliko manabii wengine waliokuja baada yake. Wa huwa awwalu nabiyyin ba'athahu Allahu ba'da Idris, na yeye ndiyo mtume wa kwanza kutumwa ardhini baada ya Nabii Idris alayhi salam. Walam yalqa nabiyyun min al-adha mithla Nuh, hakuna mtume yoyote katika mitume aliyowatuma Allah kwa watu duniani aliyepatwa na shida maudhi kwa watu wake kama Nuh. Na Nabii Nuh ndo anaitwa kama anavyoitwa Sheikhul Anbiya, yeye ndo wa kwanza katika wale mitume waliofanya kazi zao kwenye mazingira magumu, wanaoitwa ulul azmi minar rusuli. Kapata shida sana kwa kazi hii ya kulingania watu, kuwaelekeza kwa Mola wao. Kwa hiyo Allah anatupa kisa chake Nabii Nuhu alayhi salam. Tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala, katika maisha yake ya kazi ya da'wa Aliwaambia watu wake, ya qaumi, enyi watu wangu, waabudu llaha, muabudieni Allah. Wakati huu baada ya miaka mingi kama karne 100 hivi baada ya kuondoka Nabii Adam. Huko nyuma watu walikuwa wanaishi Kiislamu, wanafuata miongozo ya dini. Lakini wakati huu wa Nabii Nuhu ndo palikuja kubadilika kabisa ile akida ya Uislamu, tauhidi, na mpaka watu wakafika kuabudia masanamu badala ya Mungu wa kweli. Lakini sio jambo lililokuja tu kufumba na kufumbua wakafanya hivyo. Hii dini sahihi ilikuwa inabadilika taratibu taratibu taratibu, kwa sababu kitu chochote kikiwa kinasimamiwa hubaki katika ubora wake. Wale wasimamiaji wakiondoka, ule ubora hupungua, kwa sababu waharibifu hukiharibu kile kitu kizuri. Ndio sunna ya ulimwengu. Inasemekana baada ya Nabii Idrisa walikuja watu si manabii, lakini walikuwa wanafata muongozo wa hao manabii waliotangulia kama Adam na Idrisa mwenyewe. Walikuwepo watu wa kheri, wacha Mungu, wakasimamia vizuri jamii ya watu katika dunia, wakaishi maisha ya ibada na kumpwekesha Allah. Na ndo kama nilivyotangulia kusema, jambo likisimamiwa, wakiwepo wenyewe wasimamiaji hunoga, huwa zuri, lakini wakiondoka wasimamiaji huharibika, kwa sababu wanadamu ni viumbe wenye udhaifu, walalamishi. Sasa hawa watu wema walipofariki mmoja baada ya mwingine, na waliishi kwa nyakati tofauti tofauti, watu wao kizazi cha kwanza wakawaenzi kwa kuwajengea misikiti kwenye maeneo yao walimokuwa wanaishi. Tumeondokewa jamani, sasa tunamuenzi vipi shekhe wetu? Wanajenga msikiti, na kwenye msikiti wakawa wanaweka picha ya yule shekhe wao kwa ajili ya kwamba kizazi kisimsahau kwamba huyu ndo kiongozi wetu wa dini, mtu wa kheri, katuelekeza hivi hivi hivi. Wakaweka picha. Siku hizo hakukuwa na mambo ya kamera, lakini walikuwa wataalamu wa kuchora wapo, wakawachora viongozi wao. Ibilisi akaweka katika kizazi kile sura ya kwamba hawa ni watu wema, wazee wenu ndo walikuwa wanawaabudia. Sasa wale waliokuwa wanawaelekeza watu Mola wenu ni Allah, wakiondoka, kizazi kinachozaliwa Ibilisi huwa anakibadilishia kidogo fikra. Wazazi wenu waliokuwa wanawaabudia ni hawa. Sasa mnakaaje na kitu cha kuchora na hichi huharibika? Unaonaje mkatengeneza kitu bora zaidi kuliko hiki? Ikawafiki hiyo fikra, wakatokea wataalamu wa kuchonga masanamu kwa sura zile za kuchora. Ndio maana tumeharamishiwa picha. Sura zile za kuchora zikageuzwa masanamu. Hoja ni kwamba tusije tukawasahau watu wetu wa kheri, viongozi wetu. Lakini Iblisi naye vizazi vinavyozaliwa ndo huviandama, akavipa fikra tofauti. Basi akachongwa masanamu yakawekwa badala ya ile michoro. Lakini bado masanamu yapo kama michoro ilivyokuwepo, watu wanamwabudu Allah. Yakawekwa masanamu, watu wanamwabudu Allah, lakini kuna pachikwa katika nyoyo za wanamwabudu Allah fikra nyingine taratibu, na haswa wale watu wazima wanaojielewa huwezi kuwabadilisha, lakini kizazi kinaweza kubadilika. Kwa hiyo Iblisi naye ana istidraji ya hali ya juu, taratibu anawaendea watu. Kwa hiyo kutoka mchoro mpaka sanamu, kilipoondoka kizazi cha watu wanaomwabudu Allah, kizazi kilichokuja sasa kikapandikiziwa fikra ya kwamba wazee wenu walikuwa wanawaabudu hawa. Wadda, Suwa, Yaghutha, Yauqa, Nasra ni majina ya watu wacha Mungu wa kheri, lakini walianza kuchorwa picha zao, picha zikatengenezwa zikawa masanamu. Masanamu baadaye yakaambiwa hii ndo miungu ya wazee wenu. Kwa hiyo wakati huu wa Nuhu amali hiyo ilikuwa imefikia climax, miungu yao mikubwa kabisa mingi, lakini mikubwa ni hiyo mitano, na ikaitwa kwa majina yale yale ya watu mashehe wacha Mungu, lakini kizazi kaamini hawa ndo miungu wetu. Maisha yanakuwa nafuu mepesi kwa sababu ya baraka ya hawa. Shida zetu tukitanzwa tunawaomba hawa. Hivyo ndo ilivyokuwa. Sasa hali katika jamii ya wanadamu ilikuwa imeharibika. Allah akamtuma mtume wake Nuhu wakati huo. Katumwa kama mtume afikishe ujumbe wa aliyemtuma kwa waja wake watu. Faqala Nuhu akasema kuambia watu wake, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Allah, nyinyi hamna mola mwingine anayepasa kuabudiwa zaidi yake, ni Allah peke yake ndo aabudiwe. Yani maana yake wahidullaha, mpokesheni Allah katika ibada, wala tushiriku bihi, wala msimshirikishe Allah, fima lakum, katika vitu mulivyo navyo, ilahun, Mungu mwingine. Msiseme pamoja na Allah kuna na Mungu mwingine. Mustahiqun lilibadati ghairihi, anayestahiki kuabudiwa badala ya Allah. Hichi kitu ni kosa, msifanye. Ndo ujumbe wa Nuhu kwa watu wake. Msitengeneze vitu mkasema hivi vina share katika uungu, tukiviabudu hivi ndo tumemwabudu Allah. Hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki katika ulimwengu ila Allah peke yake. Inni akhafu alaikum adhaba yaumin azim, ni maneno ya Nuhu kwa watu wake. Mimi ninaogopea mkenda mwendo huu, mukifa hivi, naogopea mtakuja kupatwa na adhabu kubwa siku ya Kiyama. Inni, mimi, akhafu alaikum, ninakuogopeeni adhaba yaumin azim, adhabu ya siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ndo inaitwa yaumun azim. Baada ya maisha haya tunakaa barzakhi, lakini kuna maisha huko mbele. Ukienda vibaya unaishi kwenye adhabu. Kwa hiyo ninakuogopeeni watu wangu, msiaridhie nafsi zenu kwenye maisha ya adhabu siku ya Kiyama. Yaani maana yake, in ashraktum bihi, mukiishi maisha ya kumshirikisha Allah, walam tu'minu, na msiamini huu ujumbe wa kumpwekesha Allah peke yake, fa ana akhafu alaikum adhaba yaumin azim, na kuogopeeni ndugu zangu, mutakwenda kuingia kwenye adhabu ya siku hiyo ambayo ni kubwa. Huwa yaumul qiyama, hiyo ni adhabu ya siku ya Kiyama. Qala almalau min qaumi, wakasema waheshimiwa katika watu wake. Masala ya utawala yapo tangu huko zamani, watu hawaendi kama wanyama. Hata wanyama nao wana nidhamu za kiuongozi kwenye familia zao. Kwa hiyo binadamu huishi kwa nidhamu maalum. Kwa hiyo wale waliokuwa na mamlaka wakati huo, viongozi wakubwa, wakawa ndio wa mbele kupinga fikra ya Nuhu. Wamenogewa na ibada yao ya masanamu na hawakutaka kuleta kitu badala ya kile. Qala almalau min qaumihi, waheshimiwa katika watu wake wakasema, inna lanaraka fi dhalalin mubin, si tunakuona wewe Nuhu uko katika upotevu wa wazi. Kitu gani hicho unahubiri? Umepotea na unataka kupotosha watu. Usahihi kwao ni kile walicho nacho. Fikra mpya wanayoletewa wanaiona ni upotovu. Na tulisoma katika sura tuliyomaliza huko nyuma, Suratul An'am, aya inayosema Wakadhalika ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimia. Hii ndo dasturi ya maisha ya binadamu kwenye zama zozote. Tumejalia wale wakubwa wao ndio wanaosimamia makosa, wakawasukuma watu kuishi maisha ya kumkosea muumba wao. Liyamkuru fiha, wanafanya hivyo ili kufanya njama za kupotosha tauhidi na wakafurahia maisha yao ya kumshirikisha Mola wao. Wama yamkuruna illa bianfusihim wama yashurun, lakini hakuna wanayemfanyia hizo makri njama ila wanazifanyia nafsi zao wenyewe. Kwa hiyo wakubwa wanavaa njuga wakasimamia mambo yao. Kwa hiyo hata jambo la dini likija likiingilia maslahi yao wanagombana nalo. Wataushika dini wataipata jote ya jiwe, kwa sababu kuna watu wenye mamlaka, wana nguvu, wana maamuzi na wanaweza wakafanya lile ambalo liko ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo Nabii Nuhu kapingwa na nguvu kubwa ya upinzani, ikawa imesimamiwa na uongozi wa nchi yake wakati huo. Qala almalau min qaumihi, walisema waheshimiwa watukufu katika kaumu yake, inna lanaraka fi dhalalin mubin, sisi tunakuona wewe Nuhu upo katika upotevu wa wazi, umepotea. Yule anayewaita watu kwenye uongofu, yeye ndo anaitwa mpotofu. Yule anayekemea shari na uvunjifu wa amani, yeye ndo huitwa anavunja amani. Yaani yale majina mabaya humgeukia yeye. Tunakuona wewe umepotea. Qala al-ashrafu wassadatu min qaumihi, walisema watu watukufu watukufu na viongozi katika watu wake, inna lanaraka ya Nuhun fi dhahabin an tariqi alhaqi wassawabi wadihin jali, tunakuona Nuhu umeiacha kabisa njia ya haki ya sawasawa, na kupotea kwako wala hakutaki tochi, umepotea upotevu wa wazi wazi. Qala Abu Hayani, mwana wa chuoni Abu Hayani kwenye aya hii kasema, walam yujibhu min qaumihi illa ashrafuhum, alipofanya kazi yake ya dawa Nabiyullahi Nuhun alayhi salam hakupata pingamizi au majibu mabovu kwenye kazi yake isipokuwa kutoka kwa wakubwa wa nchi yake, maana ndio wenye maamuzi, wenye sei. Wadogo wao hushangilia tu na mapenzi yao yakawa yako kwa wakubwa, watasema mwambile baba, mwambile, mwambile, mwambile. Lakini wakubwa walilivalia njuga suala hili la kupwekeshwa Allah mmoja, wakasema hili hapa kwetu hatulitaki, halitofanya kazi. Kwa hiyo ni wakubwa ndio waliomkwaza. Walam yujibhu min qaumihi, hakuna aliyemjibu kwenye mahubiri yake Nuhu katika watu wake, illa ashrafuhum wasadatuhum, isipokuwa wale watu wakubwa wakubwa, viongozi viongozi, mabwana wa nchi. Wahumu alladhina, na hawa ndio watu ambao yataasawna ala rusuli, mara zote wakija mitume wa Allah hawa ndio wanaoendesha uasi wa kuwapinga mitume. Kwa hiyo watu mara nyingi huwasikiliza wakubwa wao na wakawa yale wanayoambiwa kuhusu huyu anayehubiri wanayachukua kuwa ni kweli. Kweli huyu mzushi anatuchonganisha, tumekaa kwa amani siku nyingi hapa, tangu kuja huyu balaa imekuwa fujo mitaani, wakati yeye hajahubiri fujo, maneno yake yako wazi na anaongea kwa hoja, lakini wakubwa wana mambo yao hufanya, na wanaweza wakatengeneza ushahidi wa mazingira wakakutia wewe hatiani. Wana kanuni watu wa magharibi husema, we create a lie, then we repeat it 100 times, then the lie seems to be truth. Mambo ya propaganda hayo. Tukitaka kulipandikiza jambo kwa watu mpaka waliamini, basi tunatengeneza jambo la uongo.
Alafu lile jambo la uongo tunalitangaza sana, mabango ya matangazo, maredio, TV, wasanii watapewa pesa, imbeni hivi, fanyeni hivi, igizeni hivi. Litatangazwa sana kwa watu mpaka akili za watu zinakubali. Then the lie, alafu ule uongo seems to be truth, unakubalika na nafsi za watu kuwa ni ukweli. Ndio yanayofanyika. Wewe ukiitetea haki ya binadamu, wewe ndio utaambiwa unavunja haki ya binadamu, kwa sababu binadamu wameaminishwa yale yanayotangazwa sana ndo haki yao. Vua nguo, kaa uchi, fanya utakacho, uko huru, fanya hivi. Sasa wakubwa ndo walifanya hivyo wakati wa Nuhu alayhi salam, na hakuna wanaokuwa na upinzani mkubwa kwa mitume zaidi ya hawa wanaokuwa na mamlaka kwenye miji yao. Linghimasi uqulihim bidunya, kwa sababu akili zao zimezama kabisa kwenye mapenzi ya dunia. Anahisi tukimsikiliza huyu yeye ndo atakuwa awe juu, watu wote watamtii, sisi vyeo vyote vitakuwa havina maana, vyeo vyetu, maslahi yatashuka. Kwa hiyo ili kulinda walichonacho, lazima huyu wamsaliti, wambughudhi, wampe majina mabaya. Wanalinda batili walionayo kwa nguvu, waitoeshe haki iliyo wazi inayoaridhiwa kwao. Kwa hiyo hichi ndicho kinachokuwa kikwazo cha kukubaliwa mitume. Inghimasu uqulihim bidunya, akili zao watu zimezama katika mapenzi ya dunia, wa talabi riyasa, na kutaka kulinda ule ukubwa wao, uraisi wao. Sasa huyu kaja na jambo anahubiri kwa watu, fikra yake huyu ikikubaliwa, watu wakimkubali yeye, yeye ndo anakuwa kiongozi, na analotulingania sisi tukilikubali, ina maana tunyenyekee kwake, yeye ndo awe kiongozi wetu. Hatuko tayari hivyo. Kwa hiyo wao wanalinda walichonacho kwa kuukataa ukweli uliopo mbele yao. Wa hakadha halul fujari, hii ndiyo inayokuwa hali ya watu waovu. Innama yarauna al-abrara fi dalalati, watu waovu mara nyingi huwa wanawaona wale watu wema ndio walioko katika upotevu, ndio wanaofanya makosa. Kwa hiyo unamwambia jambo la kweli kwa hoja na dalili, na anafahamu, lakini akishafahamu anasema nikimkubalia yeye ndo atakuwa yuko juu, mimi ndo nabidi nishuke chini nimsikilize yeye. Hapana, hichi nilicho nacho mimi nikitangaze, wakisikilize watu na yeye akifuate. Akikataa, mimi nakula na yeye sahani moja. Kwa hiyo ndio sababu ya watu kukataa, sio hawafahamu, wanafahamu, lakini baada ya kufahamu ndio huwa wanafanya maamuzi. Nikimkubalia yeye ndo atakuwa yuko juu, na mimi sitaki yeye akae juu, mimi ndo ninataka niwe juu. Sasa yeye anacho cha kumweka juu, wewe huna cha kukuweka juu, ila nguvu zako. Unatumia nguvu zako zikuweke juu. Saka watu wa aina hii wote kamata hawa, wanakamatwa. Hawa wenye ngebe kimbelembele wote huwa wanauawa, bwana mkubwa abakie. Hivi ndo ilivyo. Qala, kasema Nabii Nuhu alipoitwa ni mpotovu, kajibu naye qala, kasema ya qaumi, siwaambia inna lanaraka fi dhalalin mubin, tunakuona wewe uko katika upotevu wa wazi. Akakanusha upotevu. Qala, akasema ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi dhalalatun, mimi sina upotovu, mimi nimenyoka, niko sawa, nina hoja, nina dalili kwenye ninachokisema. Walakinni rasulun min rabbil alamin, ninachokisema kukifikisha kwenu sio upotovu. Mimi ni mjumbe, nimetumwa. Kazi yangu ni kuufikisha ujumbe kwenu kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi dalalatun, mimi sio mpotovu, sina upotevu. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa walimwengu.
Nimetumwa, hicho ninachokifikisha kwenu sio changu, nimetumwa. Aliyewaumba nyinyi hichi mlicho nacho hataki, anataka chengine badala yake, mumwabudu yeye peke yake. Iko wazi aya mbele, laqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirun mubinun, tumemtuma Nuhu kwa watu wake awaambie nyinyi, mimi jamaa zangu ni muonyaji, nimetumwa niwaonye na nina dalili na hoja katika kufanya kazi hiyo. Wakamtupia upotevu, umepotea. Akaukanusha upotevu wa kusema ya qaumi laisa bi dhalalatun, enyi watu wangu mimi sina upotovu, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ma ana bidhalin, mimi sio mpotovu, sijapotea, niko sawa tu na ninaongea kwa hoja na dalili, na maneno yangu mbona yamenyooka, yako wazi. Walakin ana mursalun ilaikum, mimi nimetumwa kwenu. Haya ninayoyasema sio yangu, lakini muelewe, zingatieni aliyenituma ni nani kwenu, na muufahamu ujumbe niliotumwa kwenu. Ana mursalun ilaikum, mimi nimetumwa kwenu, min indi rabbikum, kutoka kwa Mola wenu mlezi, almaliku liumurikum, aliyemiliki mambo yenu yote, kuanzia kuumbwa, kuwa wachanga, kukua, kuzaliwa, kupata akili, elimu na vitu vingine, na mali mnazojifaharishia. Yuko aliyewapa hizo neema, ndo aliyenituma. Ana mursalun ilaikum, mimi ni mliyetumwa kwenu, min indi rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Almaliku liumurikum, Mola wenu ndiye mmiliki wa mambo yenu. Anadhiru lakum bilmaslaha, Mola wenu anakuangalieni kwa maslahi, anakuneemesheni, anakupeni riziki, kakuumbeni vizuri, muna macho, masikio na nyoyo. Mnapaswa mumshukuru, sio mumkufuru. Ubalighukum risalati rabbi, ninachokifanya mimi, ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ujumbe niliopewa kutoka kwa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mtu mwenye kuwanasihi zaidi kuliko yoyote anayewanasihi, yani ninakupeni nasaha za kukupendeleeni kheri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na mimi mwenzenu ninayajua mambo kutoka kwa Allah ambayo nyinyi hamyajui. Sasa kama hamuyajui, msiwe wabishi kiasi hicho, nisikilizeni kwa makini munufaike na kile ninachowaambia. Ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni ujumbe, yani maagizo niliyotumwa na Mola wangu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mtu mwenye nasaha zaidi kuliko yoyote kwenu, bimaana ninawapendelea kheri, sio shari. Wa a'lamu min Allahi, na mimi ninayajua kutoka kwa Allah mambo mengi, ma la ta'lamun, ambayo nyinyi hamuyajui. Kwa hiyo nisikilizeni, acheni tu ule ushabiki wa kuenzi mnavyovipenda, nisikilizeni kwa makini. Ana ubalighukum ma arsalani Allahu bihi ilaikum, mimi ninayafikisha yale ambayo kwayo ndo Mola wangu amenituma. Kanituma Mola wangu nije niyafikishe hayo, hayo ndo ninayoyafikisha. Wa aqsidu salahakum, na mimi ninakusudia kheri tu kwenu, nakusudia mtengenekewe. Wa khairikum wa khairakum, na nakusudia kheri yenu wenyewe, ninayokufikishieni ni kwa kheri yenu wenyewe. Wa a'lamu min al-umuri al-ghaiba, na mimi ninajua mambo yaliyofichikana, hajajulishwa binadamu yoyote kama ambavyo nimejulishwa mimi. Mimi ninajua mambo yaliyofichikana, ashyaan, mambo mengi ambayo la ilma lakum biha, nyinyi hamuyajui. Mimi ninayajua mambo ya Mungu ambayo nyinyi hamuyajui. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir kwenye aya hii kasema, wa hadha sha'nu rusuli, wa hadha sha'nu rasuli, mtume aliyetumwa na Allah huwa hivi. Hii ndio inakuwa status yake.
An yakuna mubalighan, an yakuna mublighan fasihan nasihan, hawi ni mtu mwenye hamaki, si mtu wa kuwapiza apiza, hakasiriki kwa sababu ya machafu katika maneno anayojibiwa. Mtume yoyote aliyetumwa na Allah anakuwa mublighan, ni mfikishaji wa ujumbe, kama alivyotumwa anafikisha, lakini anakuta magumu katika jawabu za watu wake. Ujumbe anaofikisha mtume yote anakuwa fasihan, anaufikisha kwa lugha fasaha, hahamaki kwa sababu ya makavu anayopewa. Sio mwambia wewe umepotea, mpotevu wa wazi wewe. Kaambia hapana, sio mpotevu mimi. Mimi na wewe tungehamaki, tukalaani, tukaapiza, Mungu akupe hichi akupe hichi. Kakataa alichosingiziwa, halafu anarudi katika kujenga hoja na anazungumza kwa lugha fasaha. Nasihan, anakuwa ni mwenye kuwanasihi watu wao, wakija juu yeye anazungumza lugha ya nasaha. Aliman la yudrikuhu, mtume anakuwa aliman, ni mwenye elimu. La yudrikuhu ahadun min khalqi llahi fi hadha as-sifat, mtume hafikiwi na yoyote katika viumbe wa Allah kwenye sifa hizi. Sisi hatuwezi kufanyiwa jeuri tukawa wapole kiasi hichi, kutishwa alafu ukamaintain pale pale ukawa unajenga hoja na kujibu wakati ushatishwa, tutakuua sisi, tutakufanya hivi. Kama hukukimbia unaufyata kimya, basi siongei tena. Lakini yeye katumwa, lazima afanye jukumu lake. Mtume alikuwa yuko hivi na mitume wote ndo wanakuwa wako hivi. Akaendelea kusema Nabii Nuh, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum. Kama kuna maneno hapa kimaandishi hayapo, lakini uzoefu unatufunza kwamba maneno haya ni maarufu kwa wakubwa wengi huko nyuma kwa mitume wao. Watu wenye madaraka yao ya siku nyingi wanarithishana tu, wakiondoka huyu wanakuja mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, mtoto wa huyu, alafu wanakuja kuibuka mtu na jambo, ana fikra anaiuza kwa watu, halafu ina element ya kukubalika ile fikra yake. Mnafikiria vipi, patatosha hapo mjini? Anasikilizwa huyu kuliko wakubwa, hawezi kubaki salama. Sasa wakataajabu watu wake. Hivyo Mungu si kwamba hawajui watu kwamba kuna Mola Rabbul Alamin, wanajua, lakini wametaajabu, hivi huyu Mungu aliyeumba ulimwengu akamchague Nuhu ndo awe mtume wake kweli? Hakuona katika watukufu wetu wote, wakubwa wetu wote hapa nchini wa kumpa heshima hii ila huyu. Allah ana vigezo vyake vya kumchagua mtu wa kumpa kazi yake, na haipeleki kiholela kazi hiyo ila baada ya kujikinaisha, kujua huyu ndo anayefaa zaidi kuliko wote. Lakini huyo anayechaguliwa na Allah akipewa jukumu lake, watu na wao wanakwiri, wanasema Mungu ndo hakupata mwingine wa kumpa hii kazi zaidi ya huyu. Allah ana vigezo vyake na watu na wao wana vigezo vyao. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wamehoji watu wake, tena wengine ni jamaa zake wa damu, watu wake wa karibu, wakasema laula unzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn azim. Qur'ani imenyooka, iko sawa, hakuna mtu ataikataa. Lakini kosa lenyewe, kwa nini hii Qur'ani asipewe mkubwa mmojawapo katika wakubwa wa miji yetu miwili mitukufu, wakimaanisha Maka na Taif, kwamba kuna watu wamewakubali au watu vichwa, wana akili, fasaha wa kusema. Kwa hiyo kama Mungu alikuwa ana haja ya kuleta ujumbe wake ufikishwe kwa watu, mbona wako watu waliowamiliki watu hapa, si angewapa hawa? Walitaka ile utume ulipelekwe Ikulu, Kama Mungu angetaka ujumbe wake ufikishe kwa watu, silikuwa ushushe ikulu? Yeye anajua hapa kuna viongozi wetu. Kwa nini akamchague mtu huku yatima, fakiri, hakusoma, ndo akapewa heshima hiyo? Kwa hiyo hicho inakuwa ni kigezo cha kumkataa. Haiwezekani heshima hii akapewe huyu. Kwa hiyo hata na Nuhu naye wakamdogosha. Mungu hawezi kukuchagua wewe uwe mtume wake kwa watu. Toka hapa, usituzingue. Kama ingekuwa leo angeambiwa hivyo, unazingua. Sasa yeye na yeye kajitetea na hapo pia akasema, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum, hivi mnastaajabu kuletewa ukumbusho, mawaidha kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, akapewa mtu miongoni mwenu mnayemjua. Munashangaa Allah kumchagua mtu kuwa mtume wake? Mimi ndo nishachaguliwa, ndo nimetumwa hivi na ninafikisha utumwa niliotumwa kwenu. Sasa nyinyi mnashangaa, mnasema uteuzi huu si uteuzi halali, Allah hakupatia, kafanya makosa. Awajibtum, ili jambo ndo imekuwa kituko kwenu, munastaajabu. Anjaakum dhikrun min rabbikum, kukujieni ukumbusho kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu, mtu miongoni mwenu. Wengine wanadai kama ingelikuwa Allah anataka kuleta ujumbe wake angetuma malaika, sio mtu kama huyu, mtu tunayemwelewa, fakiri, lofa, hana chochote, masikini. Wana vigezo vyao vya ajabu ajabu watu. Kwa hiyo Nabii Nuhu anamaanisha kwa aya hii, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum, mnastaajabu kuletewa mawaidha kutoka kwa Mola wenu kupitia mtu mwenzenu kama nyinyi, anayetokana na nyinyi. La taajabu min hadha, musistaajabu jambo hilo, Allah kumchagua binadamu miongoni mwenu munayemjua akampa ujumbe wake, hilo msilishangae. Fa inna hadha laisa biajabin, hili jambo sio ajabu kabisa, Allah kumchagua mmoja miongoni mwetu akampa utumwa wake, kazi yake. Laisa biajabin wala biajibin, jambo hilo si ajabu wala halistaajabishi. An yuhi Allahu ila rajulin minkum, Allah kupeleka maagizo yake kwa mtu miongoni mwenu. Rahmatan bikum, mtu huyu aliye miongoni mwenu awe ni rehma ya Allah kwenu. Anakurehemuni Allah kwa kukuleteeni maagizo yake kwa kumtumia mmoja miongoni mwenu. Wa lutfan wa ihsanan ilaikum, na huo ni upole wa Allah na ni ihsani kwenu. Mtume Muhammad walihoji kwa nini asitume malaika? Allah akasema kuwajibu, lau kana fil ardi malaikatan yamshuna mutmainnina lanazzalna alaihim minas samai malakan rasula, ingelikuwa hapa kwenye ardhi kuna malaika ndio wakaazi wake wanaishi hapa, wangeletewa mtume wao malaika mwenzao. Lakini maadamu hapa kuna watu wanaishi watu, wataletewa mtume wao ni mtu miongoni mwao. Watu wana mambo ya ajabu ajabu, hoja za ajabu ajabu. Kwa hiyo na yeye Nabii Nuhu na hilo akalijibu, munashangaa kuletewa ujumbe kwa kupitia binadamu mwenzenu kutoka kwa Mola wenu. Hili sio jambo la ajabu, halistaajabishi, kwa sababu Allah huwa anampa maagizo yake binadamu miongoni mwenu awaambie binadamu wenzake, na Allah hufanya hivyo rahmatan bikum, kwa kukurehemuni. Mkifanya vibaya uko mbele kubaya, rehema zake zimepelekea akuleteeni ujumbe mfanye vizuri kabisa kwa matayarisho ya mnakokwenda. Walutfan, na amefanya hivyo Allah kwa sababu ya upole wake tu. Wa ihsanan ilaikum, na hapo ndo amekufanyeni ihsani, mpewe majukumu yenu na muelekezwe kwenye uwajibikaji ili muishi hapa kwa faida, na mukiondoka mwende mkiwa mmeenda vizuri. Liundhirakum, ametumwa binadamu mwenzenu ili ya kuonyeni. Walitattaku, Na muishi maisha sahihi ya kuogopa kurudi kimakosa. Wala'allakum turhamun, na ili murehemewe. Mnayoyafanya sio. Sasa ili yawe ndiyo, lazima mletewe mwelekezaji. Mkiletewa mwelekezaji, mkifata maelekezo, hapo ndipo mtakaporehemewa. Mtafanya itakiwavyo, mtabarikiwa kwenye maisha yenu ya awali, na mtaondoka mkiwa mmeridhiwa, mnaenda akhera kwa faida. Mmetumiwa binadamu mwenzenu, liyukhawifakum hadha ar-rasul, ili huyu mjumbe aliyetumwa akukhofisheni, min aladhabi, kutokana na adhabu huko mnakokwenda, illam tu'minu, kama hamtoamini. Mkiishi duniani maisha yasiyo na imani, mtakokwenda mnaadhibiwa. Walitattaqu rabbakum, sababu ya pili ya kutumwa mtu kama nyinyi, mupate kujilinda, kujiepusha na adhabu ya Mola wenu kwa kufuata utaratibu wake. Watunalu rahmata, na ili mpate rehema za Allah, bitaqwahu, kwa kule kumcha Mola wenu. Kumcha Mola ni kufuata utaratibu anaoridhia. Sasa mkifanya mnavyotaka wenyewe, ye hayuko radhi, mnaondoka kwa hasara. Salama yenu ni huku kuletewa mjumbe akuelekezeni mnapaswa mfanyeje, na nyinyi akija huyo mjumbe mumsikilize, mufanye vile mnavyopaswa kufanya. Mkifanya tofauti na huyu mjumbe naye mkimkomalia, ndo mnaondoka kwa shida hivyo hivyo. Kwa hiyo rehema ya Allah, fadhila zake, upole wake ni kwamba kakuleteeni ujumbe wake kwa kupitia mwenzenu huyu, mumsikilize na mfuate maelekezo, la'allakum turhamun, ili mpate kurehemewa. Fakadhabuhu, Allah anatuambia juhudi yote hii aliyoifanya mtume wake Nuhu, watu wake walimkadhibisha, hawakumsikiliza. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha, bimaana wamempinga. Faanjainahu walladhina ma'ahu fil fulki, tukamuokoa Nuhu pamoja na wale wachache waliomkubali, waliokuwa pamoja naye katika imani. Tuliwaokoa kwa kupitia merikebu, chombo kinachoelea kwenye maji. Fakadhabuhu, watu wake walimkadhibisha. Faanjainahu, madamu wamekadhibisha walistahiki waangamizwe. Katika maangamizo hayo tukamuokoa yeye Nuhu, walladhina maahu, na wale waliokuwa pamoja naye waliomkubali, fil fulki, wao tuliwaokoa kwa kupitia merikebu, chombo cha majini, chombo kinachosafiri kwenye maji. Kadhabu Nuhan, watu wake walimkadhibisha Nuh, ma'tuli muddati iqamatihi fihim, pamoja na muda mrefu alioishi nao, miaka 950 anapiga kazi usiku mchana. Matunda aliyoyapata ni watu wachache, hawafiki 100 walioingia kwenye jahazi pamoja na yeye. Kadhabu Nuhan, walimkadhibisha mtume Nuhu, ma'tuli muddati iqamatihi fihim, pamoja na urefu wa muda alioishi nao kuwalingania. Faanjahu Allahu walmu'minin, Allah akamuokoa Nuhu na watu waliomuamini, maahu, pamoja na yeye, fi safinati, kwenye jahazi. Zoezi la muda mrefu, lakini tija yake ilikuwa ndogo. Allah akaona amnusuru mtume wake na wale wachache walioamini, na hawa wengine awafute katika ardhi kabisa, kwa sababu kuna njia nyingi za Allah kuleta mabadiliko. Kama angelikuwa akapata masi ya kutosha mtume Nuhu, angeamrishwa na yeye aunde jeshi apigane nao vita, lakini watu waliokuwa nao hawakuwa na nguvu ya kuweza kupambana na mamilioni ya watu waliopo, watu wenyewe hawafiki 100. Kwa hiyo Allah akatumia nguvu yake mwenyewe akawanusuru waumini wachache, wakabaki kama mbegu, na walio wengi akaflash dunia nzima kwa wakati huo. Dunia nzima ikaghariki kwa maji, wakabakia wale wachache kwenye chombo hicho. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha maji Watu wote waliozikadhibisha aya zetu, waliobakia viongozi wenye kuongozwa, wanaume, wanawake, wakubwa, wadogo, watoto wachanga, wote wakaghariki. Aliflash dunia wakati huo Allah. Fakadhabuhu, walimkadhibisha. Faanjainahu, tukamuokoa yeye Nuhu, walladhina maahu, na waliomkubali pamoja naye, fil fulki, tukawapandisha kwenye chombo cha majini hicho jahazi. Wa aghraqna alladhina kadhabu biayatina, tukawazamisha maji wale wote waliozikadhibisha aya zetu. Na aya ndo kaja nazo huyu huyu aliyemkataa, wamemkataa wakakikataa alichokuja nacho, Allah akawaadhibu. Ahlakna almukadhibina minhum bilgharaqi, tuliwaangamiza waliomkadhibisha mtume wetu miongoni mwao kwa kuwazamisha maji. Innahum kanu qauman amin, watu wa Nuhu walikuwa ni watu waliojipofusha, wamejifanya vipofu. Amya, vyote walivyoonyeshwa kama hawana macho, kama hawaoni. Kwa hiyo ule upofu wao Allah akawahukumu kuwaangamiza wote. Innahum kanu qauman amin, yani amiyat qulubuhum, nyoyo zao zilikuwa na upofu, hazioni. Anil haqi, hazioni haki. Fahum la yubsirunahu wala yahtaduna lahu, hawakuiona haki iliyotangazwa kwao kwa muda wa miaka 950 na wala hawakuongoka, hawakuikubali tauhidi ya kumwabudu Mungu mmoja, wakaenzi miungu yao. Waqalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yauqa wa nasra. Wakawa wanaambizana kwenye mikutano ya hadhara, kwenye ngazi za familia, wanaonywa watu, chonde chonde, msije mkakubali kuacha miungu yenu. Yani yale masanamu ndio ishakuwa miungu sasa. Tena miungu ni mingi, lakini hasa hasa msije mkawaacha hawa wakubwa watano, Waddan wala Suwa'an wala Yaghutha wala Yauqa wa Nasra. Wakadumu katika shirki yao na mpaka Allah akawaangamiza, akawaokoa wachache waliolinganiwa na wakakubali. Qala Ibn Abbas, anasema Abdullah ibn Abbas, amiyat qulubuhum, nyoyo zao ndo zilizopofua, sio upofu wa macho, macho yao yalikuwa yanaona, nyoyo zao ndo zilikuwa na upofu, hazioni haki. Zimepofuka nyoyo zao an maarifati tauhidi wan nubuwati wal maad, nyoyo zao hazikuona haki ya kuwa Mungu ni mmoja, na nyoyo zao hazikuona kwamba huyu Nuhu ni mtume katumwa kwetu, wakaukataa utume wake, na nyoyo zao hazikuona kwamba baada ya maisha yetu haya tukishakufa kuna maisha mengine. Hivi vitu vya msingi vyote walivikataa. Kwa hiyo wakaonekana hawana maana, wakaangamizwa. Wa ila adin akhahum Huda, hiyo ni story imeletwa kwa ufupi ya Nabii Nuh. Wa ila adin, na kwenye taifa jengine, baada ya miaka mingi kuondoka kwa taifa la Nuh, likaja taifa jengine kubwa. Wa ila adin, na tulituma mtume kwenye taifa la Adi, akhahum Huda, ndugu yao anaitwa Hud, mwenzao, mwana kindakindaki, wanamuelewa lugha moja na wao. Ai, maana yake wa arsalna ila qaumi adin, tuliwatumia watu wa Adi, akhahum Huda, mtume ndugu yao ambaye ni Hud. Wakanat masakinuhum bil ahqafi bil Yaman, taifa hili lilikuwa linaishi maeneo ya Ahqaf kwenye mitaa au maeneo ya Yemen, hapo ndio ilipokuwepo taifa hilo la Adi, super power kwa wakati huo, taifa lenye ustaarabu, taifa lililokuwa kubwa kibiashara, kiuchumi, kijeshi, kiutawala, kisiasa. Nao vile vile walipojikuta wana nguvu, wakakaa na tauhidi, wakatetea walivyonavyo na wao.
Akatumwa kwenye taifa hilo Nabii Hud alayhi salam. Faqala, alipokuja naye akasema, ya qaumi, enyi watu wangu, waabudu llaha ma lakum min ilahin ghairu. Yale yale aliyoyasema Nuh. Ya qaumi, enyi watu wangu, waabudu llaha, acheni shirki, mwabudieni Allah peke yake. Ma lakum min ilahin ghairuhu, hamuna mola mwingine anayestahiki kuabudiwa nanyi zaidi yake. Mnafanya makosa kumshirikisha Allah, mwabudieni Allah peke yake. Jambo hili linakaririwa, linarudiwa, linaongozwa na hoja na dalili za wazi, lakini ndo dasturi ndo ile ile. Watu wakishakuwa na lao limewaweka mjini, hawakubali jengine ambalo wana hakika litawashusha, na hawa nao wakakataa. Qala lahum rasuluhum, mtume wao nao aliwaambia, wahidullaha, mpwekesheni Allah kwa ibada, wa kuabudiwa ni Allah tu peke yake. Ondoeni haya masanamu masanamu, Mola wenu aliyewaumba hapendi kitu. Falaisa lakum ilahun ghairuhu, nyinyi hapa ulimwenguni hamna mola mwingine zaidi ya Allah. Yani hawajaingiliwa kwenye mambo yao ya uchumi, biashara, madaraka. Madaraka yao yangebaki pale pale, wabadilishe mfumo tu wa mila na desturi, akida na ibada. Lakini watu hawakubali, wakishakuwa na lao wanaona kama unawaonea choyo au unataka kuwatilia kitumbua chao mchanga. Qala lahum rasuluhum Hudun, mtume wao Nabii Hudi kawaambia, wahidullaha, mpwekesheni Allah kwa ibada. Falaisa lakum ilahun ghairuhu, nyinyi hamna mola mwingine anayepaswa kuabudiwa zaidi yake. Kwa hiyo hivi mitindo yenu ya ibada ni batil, mola wenu hapendi, acheni hichi kitu. Afala tattaqun, hivi hamuogopi? Mnang'ang'ania tu mambo yenu na mnaambiwa hayafai. Afala tattaqun, hamuogopi, hamujiogopi nafsi zenu nyinyi? Afala takhafuna adhabahu, hivi hamuogopi adhabu za Allah? Mnaambiwa hataki, mnamfanyia tu na kwake mtarudi. Lakini sasa haya ndo mambo hawayaamini kwamba baada ya maisha yetu haya kuna maisha mengine. Hamuogopi mkirudi kwake kwenda na jambo asilolitaka? Afala takhafuna adhabahu, hamuogopi adhabu za Allah? Qala almalau alladhina kafaru min qaumi, haya mambo ndo yale yale. Wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, wenye mamlaka, wenye authority and power, wenye maamuzi, wakampinga pia. Qala sadatu walqadatu minhum, mabwana na viongozi miongoni mwao wakasema, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu. Hud yeye kaitwa mpumbavu, safihi, we mpumbavu sana, yaani we ungekereka, lakini huyu mtume wa Mungu anastahamili lolote litakalokuja, yeye anasimamia ujumbe aliyopewa. Qala sadatu walqadatu minhum, wamesema mabwana viongozi miongoni mwa watu wake kumjibu mtume wa Allah, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni muongo. Hawezi Allah kukuchagua wewe uwe mtume wake, kakosa wa kumtuma akutume wewe, we muongo. Kwa hiyo yeye kaitwa majina mawili mabaya ya kuudhi, mpumbavu na muongo. Nabii Hud alayhi salam, inna lanaraka fi safahatin, tunakuona huko katika upumbavu. Wa inna lanadhunnuka minal kadhibin, na sisi tuna hakika we ni muongo. Sasa wakisema wakubwa wana hakika we muongo, wadogo wana tabia ya kuwaheshimu na kuwapenda wakubwa wao, watashangilia na wao wote watakuita we muongo.
Haya jamaa tena jidai yeye mtume. Hii Mungu kweli ndo Mungu wa mtume yeye yeye? Na wao watasema kama Mungu alikuwa na haja ya kuleta utume wake angeushusha ikulu kwa wakubwa. Wakubwa wangetuambia ujumbe ungefika. Sasa huko ikulu mnafikiria ukishushwa ujumbe utapokelewa positively? Watachakachua tu. Watafikisha baadhi wanavyovipenda na vingine watasema hivi vitatuharibia, havitufai. Ndio maana Allah humchagua anayemtaka, ambaye ana hakika huyu nitakavyomtuma ndivyo atakavyofanya. Wengine hawatofanya inavyotakiwa. Yaani wamesema waheshimiwa kumwambia mtume wao, inna lanaraka fi khiffati hilmin wa sakhafati aqlin, tunakuona wewe ni mpumbavu, akili yako duni, hufikiri vizuri. Wa innana lanadhunnuka minal kadhibina, na sisi tuna uhakika. Hiyo dhana hapo sio ile dhana ya kufikiria labda labda. Dhana kwenye Qur'ani huwa maana yake ni uhakika. Tuna hakika wewe ni muongo, fi diaika arrisala, katika dai lako la kuwa umetumwa na Mungu. We muongo, unamzulia Mungu uongo. Mungu hawezi kukutuma wewe kwetu. Mpumbavu, na unachodai kwa wewe ni mtume, hichi ni uongo. Qala, akasema Mtume Hud alayhi salam, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu. Na yeye kama yule mwenzake Nabii Nuh kakanusha kile alichosingiziwa tu, hakurusha vichwa wala hakujibu jeuri. Ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe nimetumwa na Mola wa walimwengu. Allah ndo kanituma kwenu. Yani laisa bi kama tazumuna naqsun fil aqli, mimi siko kama mnavyodai kuwa nina upungufu kidogo katika akili, kwa hiyo nimepumbaa. Lakini mimi mursalun ilaikum, ni mwenye kutumwa kwenu, nimetumwa kwenu. Bilhidayati min rabbil alamin, nimepewa mwongozo maalum kutoka kwa Mola wa walimwengu. Kuna jambo lake analolitaka litendeke kwenu, anataka liwe implemented. Mimi ndo nimetumwa nije nilifikishe hilo jambo. Mola wa walimwengu ndo kanituma kwenu, anakataa shirki, anataka mumpwekeshe peke yake kwa ibada. Ubalighukum risalati rabbi, mimi ninakufikishieni niliyotumwa na Mola wangu. Haya nimeagizwa nikufikishieni. Ubalighukum, nakufikishieni risalati rabbi, niliyotumwa yote na Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi ni mtoa nasaha tu kwenu, tena mwaminifu, na wapendelea kheri na wanasihi kwa kheri, na niko mwaminifu kwenye ninachokisimamia. Sijaongeza chumvi, sijasingizia jambo, sisemi uongo, nilichotumwa ndicho ninachokifikisha kwenu. Ubalighukum awamira Allahi, ninakufikishieni maagizo ya Allah. Wa ana nasihu lakum, na mimi ninakupeni nasaha, nina wanasihi ndugu zangu, fima ad'ukum ilaihi, kwenye haya ninayowalingania. Aminun ala ma aqulu la ukadhibu fihi, ni mwaminifu kwenye ninayoyasema, sijatia uongo wowote, sizui. Yani ninayoyafikisha ndiyo niliyoagizwa niwafikishie. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, wa fi ijabati al-anbiyai alaihim, katika zile jawabu za manabii wanazowajibu watu wao, wao wanawapa maneno magumu, lakini jawabu ukizingatia za manabii wanazowajibu watu wao alayhimu salamu, amani ya Allah iwe juu yao, mimman nasabahum ila safaha wadhalala, wanavyojibu wao kwenye yale mabaya walionasibishwa nayo kama upumbavu au upotevu.
Nuhu kaambiwa ni mpotevu, huyu Hudi kaambiwa safihi, mpumbavu. Lakini hebu angalia jawabu zao walizojibu. Hawakujibu matusi, hawakutiririsha na wao maneno ya ufedhuli. Kwanza kakanusha tu alichosingiziwa hicho sinacho, lakini akaendelea kujenga hoja na anaongea kwa dalili. Bima ajabuhum, ukizingatia jawabu walizozijibu mitume kuwajibu watu wao. Bima ajabuhum bihi, ukizingatia yale ambao mitume wamewajibu kwayo watu wao. Minal kalami sadiri minal hilmi wa tarki almuqabala, maneno ya mitume kuwajibu watu wao yanatoka kwenye nyoyo zilizojaa upole, na wanaacha, wanajitahidi kujiepusha na kujibu kwa mujibu walivyoambiwa. We mpumbavu, mpumbavu mwenyewe na babako, we unawazimu nini? Hakuna kauli kama hizo. Yaani anajibiwa, anaambiwa maneno magumu, lakini yeye anajibu maneno yaliyonyooka yenye hoja na dalili. Adabun hasanun, tunafundishwa na sisi adabu nzuri. Adabu nzuri. Mitume wamejibiwa kauli mbaya, lakini wao hawakujibu vibaya. Tunafundishwa sisi tunaosoma hizi aya adabu kwenye maongezi. Mtume wetu kaambiwa atuambie kwenye sura ya 17 aya 53, wa qul li ibadi, Muhammad, waambie waja wangu, yaqulu allati hiya ahsan, wakiongea kwenye maongezi yao wajitahidi kuchagua maneno, waseme kwa namna iliyo nzuri zaidi. Kwa nini? Kwenye maneno mna siri. Waswahili wanasema maneno huumba. Inna shaitana yanzaghu bainahum, shaitani hufanya mizozo, migogoro baina ya watu kwa kupitia maneno yao. We utarusha neno, ulikolipeleka linapokelewa vibaya, kule linaporomoshwa lenye uzito wa kilo 18 zaidi kuliko lako, halafu na wewe unakasirika, yule ana watu wake na wewe una watu wako, mechi inakuwa kubwa mpaka mnapigana. Chanzo maneno. Na maisha ya magomvi na kutokuelewana, hizi ni sera za shaitani. Kwa hiyo nyinyi ndo wenyewe mnampalilia shaitani kumpa nguvu afanikiwe juu yenu wenyewe. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakumul adawata wal baghdha, tenda za shaitani hizo, sababu mnakuwa nyinyi. Kwa hiyo chungeni katika maneno, ule uwasilishaji wa maneno. Kabla hujasema lifikirie mara nyingi neno lako. Nataka nitamke neno hili, huyu ninayemwambia kichwa chake kikoje, atalipokea vipi, mazingira yenyewe yakoje. Kila ukitaka kusema uangalie vitu vingi, alafu ndo utoe neno lako. Ujitahidi ukitoa neno liwe lenye manufaa. Ndio tulivyofundishwa, inna shaitana kana lilinsani aduwwan mubina. Kwa hiyo tunajifunza kwa kupitia hata hii conversation, maneno yaliyojiri, mijadala baina ya mitume na watu wao. Wanapewa maneno magumu ya kuudhi, lakini kauli zao zinakuwa ni kauli elekezi, kauli zinazofunza. Kwa hiyo hapa Shekhe Zamakhshari anasema wa fi ijabati al-anbiyai, kwenye majawabu ya mitume alayhimu salamu, amani ya Allah iwe juu yao, mimman nasabahum ila safahatin wa dalala. Angalia hawa mitume wawili Nuhu na Hud wamenasibishiwa upumbavu na upotovu, lakini wao je, wamejibu vipi? Wameukanusha tu ule upumbavu na upotovu, wakaendelea kunyoosha maneno yenye hoja na dalili. Bima ajabuhum bihi, kwenye yale ambayo wamewajibu watu wao, minal kalami, wametoa mitume maneno asadiri anil hilmi wa tarkil muqabala, maneno yao yanatoka kwenye moyo ulio na upole na hayaashirii kujibu uzito wa neno aliloambiwa. Katukana unatukana, kashutumu unashutumu, wewe hutengenezi, unaharibu. Wao walikuwa maneno yao yanajibu, humpati kumtia hatiani kwa lolote, maana umemtukana hakujibu matusi.
Anaendelea kujenga hoja, ananyoosha maneno yake kwenye lengo alilokusudia. Adabun hasanun wa khuluqun azimun. Tukijifunza hii sera ya miamala ya mitume na watu wao, tunajifunza adabu nzuri na tabia njema tukufu. Wa ta'limin lilibadi, na pia kuna masomo, elimu kwa waja wa Allah. Kaifa yukhatabuna sufahaa, vipi wasemeshe watu wapumbavu. Maana huyu anamwita mtume mpumbavu, lakini yeye ndo mpumbavu. Ila we ukaja ukamwita mpumbavu, ishakuwa kesi. We usimwite kabisa. We ukiwezekana msifu tu, mpigie na kofi, lakini fikisha ule ujumbe wako kwa hoja na dalili. Tunafunzwa namna ya kupeleka maneno ambayo tunazingatia yatakuwa ni yenye tija, kama alivyoambiwa Mtume, fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha kwa kupitia Qur'ani uliopewa, lakini kukumbusha kwako zingatia manufaa. Kumbusha kwa namna ambayo manufaa yatapatikana. Ukiona hapa manufaa madogo, hasara ni kubwa, basi tafuta njia ambayo manufaa ndio yawe makubwa kuliko hasara. Kwa hiyo kulingania sawa, lakini pia uangalie na mazingira, aina ya watu unaosema nao, wapi walipo, maneno utakayoyatumia katika kusema nao. Ni vitu vingi unatakiwa wewe mwenyewe uwe na werevu wa kudili navyo. Yote tunajifunza kwa kupitia hii conversation baina ya mitume na watu wao. Wayalbasuna adhayahum ala ma yakunu minhum, halafu pia mitume wanastahamili yale maudhi wanayofanyiwa kutoka kwa watu wao, wanahimili maudhi. Kwa hiyo wakiudhiwa, kuudhiwa kwao hakuwapelekei waharibu kazi yao, wanabaki vile vile na discipline, lugha nzuri na maneno elekezi wanayoyatoa kwa watu. Tunatakiwa na sisi tuwe ni wenye kuiga hivyo vitu. Kwa hiyo Nabii Hudi akaendelea kuambia watu wake, awajibtum an jaakum dhikrun min rabbikum ala rajulin minkum liyundhirakum, kama alivyosema Nabii Nuh kwa watu wake, na Nabii Hud vile vile kawaambia watu wake, awajibtum, hivyo nyinyi mnashangazwa, munastaajabu, an jaakum dhikrun min rabbikum, kuletwa ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu. Mimi kutumwa na Mungu mnaona ni kitu cha ajabu, hakiwezekani? Mbona ndo ada ya ulimwengu? Allah akitaka kufikisha ujumbe kwa wanadamu humchagua mwenzao mmoja katika wanadamu akampa ujumbe wake. Waambie wenzako kadha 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 kadha. Nyie ndo mnashangaa hili jambo, mbona si kioja, mbona la kawaida? Awajibtum, hivi mnastaajabu, anjaakum dhikru min rabbikum, kujiwa nyinyi na ukumbusho kutoka kwa Mola wenu, ala rajulin minkum, kupitia mtu mwenzenu miongoni mwenu, liundhirakum, mtu mwenzenu katumwa awaonye, mnastaajabu hilo? Yani la taajabu, hili msilishangae, hili si kioja, si jipya, si geni. La taajabu, musistaajabu, an ba'atha Allahu ilaikum rasula, Allah kukutumieni mtume, tena mtume mwenyewe min anfusikum, ni binadamu mwenzenu. Hili lisiwashangaze, ni jambo la kawaida. Msishangazwe na Allah kutuma ujumbe wake kwa kupitia mtu kama nyinyi mwenzenu mnayemuelewa. Liundhirakum, ili awaonye. Anawaonya nini? Liundhirakum liqaa Allah, anakutahadharisheni na siku ya kukutana na Allah ambayo ipo. Wayukhawifukum adhabahu, na mwenzenu huyu anayetumwa anakukhofisheni adhabu za Allah. Leo mnajisikia mko huru, mnaenda na kurudi, mnafanya yenu, lakini muda wa kukaa hapa una malengo, tena ni mfupi. Ukisha mnaondoka, mnaenda zenu barzakhi, kuna siku mtakutana naye. Huyu mjumbe anakupeni miongozo ya kwamba mutumie muda wenu wa hapa vizuri, mkiondoka hapa muondoke kwa usalama, na siku ya kwenda kukutana naye mkakutane naye kwa mafanikio. Sasa hili mnataajabu nini? Nyie watu lazima mletewe mtume mtu mwenzenu. Sasa ajabu iko wapi?
Msema tuletewe malaika. Malaika mbona hafanani na nyinyi? Akija kwanza mtakimbizana hapa. Kwa hiyo hili sio la kustaajabu. La taajabu, musistaajabu, an ba'atha Allahu ilaikum rasula, Allah kukutumieni mtume, min anfusikum, tena binadamu mwenzenu anatokana na nyinyi, liundhirakum liqaa Allahi, mwenzenu huyu anakuonyeni na kukutana na Allah, wa yukhawifukum adhabahu, na anakukhofisheni adhabu zake. Msishangae hilo. Wadhkuru, na hebu kumbukeni watu wangu, bado ni maneno ya Nabii Hud alayhi salam. Wadhkuru, kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhi, baada ya kuangamiza watu wakati wa Nuhu, nafasi ya walioangamizwa Allah amekujalieni nyinyi ndio mmechukua nafasi yao. Khalifa ni mtu ambaye anachukua nafasi iliyoondokwa na mtu mwingine. Kwa hiyo kulikuwa juu ya ardhi hii wapo watu wana nguvu ya uchumi, siasa, Allah kawatia adabu na mnajua. Maana matukio haya historia huwa inaandika. Kumbukeni nyinyi mmekuwa taifa lenye nguvu sasa baada ya kuangamizwa taifa la watu wa Nuhu. Hamkumbuki fadhila ya Allah aliyewafanyia hisani yake? Leo na nyinyi mko vizuri, taifa kubwa lina nguvu ya uchumi, nguvu ya kijeshi, nguvu ya kisiasa, nguvu ya kila kitu. Wadhkuru, kumbukeni watu wangu. Anawaambia maneno yenye hoja, hamna matusi humo wala ushabiki. Kumbukeni watu wangu, idh jaalakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, Allah amekujalieni nyinyi kushika nafasi hii juu ya ardhi yake baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Bimaana udhkuru ni'matallahi, watu wangu kumbukeni neema ya Allah, hina stakhlafakum fil ardi, alipokuwekeni katika hii ardhi, baada ihlaki qaumi Nuhin, baada ya kuwaangamiza watu wa Nuhu. Ingaje ni miaka mingi imeshapita, lakini sasa watu wa Nuhu walipoangamizwa, waliobakia walikuwa ni wale waliomo kwenye jahazi, hawafiki 100. Kama ni wengi watakuwa walikuwa 81. Wale ndo wakaanza kuzaliana kuzaliana mpaka wamejaza. Sasa wakati wa taifa hili dunia ina watu wengi na wana nguvu. Wakaambia neema hii ya Allah mmepewa nyinyi, kwa hiyo msikufuru, mumshukuru. Wazadakum fil khalqi bastatan, tena basi nyinyi mushukuru kwa sababu Allah amekuzidishieni, amekupeni nyongeza kwenye umbo. Hawa watu wa Adi wanaonekana, wanaambiwa walikuwa ni watu wakubwa, wana nguvu. Ni wale ambao kwenye Suratul Fajri Allah anasema kuwasifia, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, hawajaumbwa tena watu mfano kama hawa kwenye miji mingine. Kumbukeni neema ya Allah alivyokufanyeni mko strong, mna nguvu, mnafanya kazi kubwa, mnajituma mashallah. Na pahala pengine kawaambia kwenye Suratu Shuara, wa idha batashtum batashtum jabbarin, mukiingia vitani na wahasimu wenu wanaipata pata, mnapigana kibabe. Kule kuumbwa na nguvu ni neema ya Allah. Kwa hiyo mshukuruni aliyewaumba hivyo, msimkufuru. Hoja za mitume zinaenda huko, mshukuruni Allah, msimkufuru. Wao wanaambia oh, we mpumbavu, we hivi. Si unaona tofauti hayo maneno? We chizi, we hivi, ndo maneno yao. Yani zada fi ajsamikum quwwatan wa dhakhama, Allah amekuumbieni nyinyi kwenye miili yenu maumbo makubwa, alafu mna nguvu, amekuzidishieni kwenye kukuumbeni kwenu kuliko watu wa Nuhu. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, basi enyi watu wangu zikumbukeni neema za Allah kwa kuzishukuru ili mpate kufanikiwa. Anawanasihi, anawapa mawaidha. Fadhkuru ala Allahi, zikumbukeni hizi neema za Allah kwa kuzishukuru, la'allakum tuflihun, ili mpate kufanikiwa. Msikufuru, msimshirikishe. Yani udhkuru ni'ama Allahi alaikum, zikumbukeni neema za Allah juu yenu kwa kumshukuru. Kai tuflihu, ili mfanikiwe. Watafuzu bisaada, na mfanikiwe kupata matokeo mema mtakaporejea kwake. Qalu, wakubwa bado hawajasarenda, hawajakubaliana naye bado. Qalu, wakasema waheshimiwa, ajitana linaabudu Allah wahdahu, wewe Hudu umetujia na sera ya kwamba tuache miungu yetu yote tumwabudu Allah peke yake. Ugumu uko hapo. Ajiitana, Hudi umetujia na sera, mahubiri yako, lengo lako linaabudu Allah wahdahu, tumwabudu Allah peke yake, yani miungu yetu yote iwe haina maana. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuachane na miungu waliokuwa wanaabudia wazee wetu. Takukubalia wapi sisi? Yani wazee hapo wana credit kuliko Allah mwenyewe aliyowaumbia hao wazee wao. Kwa hiyo Nuhu kuwaambia wamwabudu Mungu mmoja ndio imekuwa kosa hilo, wakati wao wana miungu mingi. Hawakuwa tayari kuacha miungu yao, wakakubali kumwabudu Mungu mmoja. Qalu, wamesema, ajitana linaabudu Allah wahdahu, umetujia na shauri la kuwa tumwabudu Allah peke yake. Wanadhara ma kana yaabudu abauna, unataka tuache ibada walizokuwa wanaabudu wazee wetu. Yani ajitana ya Hudu, umetujia na sera zako ewe Hud, tatawaaduna biladhabi, mpaka unatuahidi tutaadhibiwa. Kainaabudu Allah wahdahu, ili tumwabudu Allah peke yake peke yake. Wanahjura ibadata al-alihata wal asnama, unataka tuache ibada za miungu yetu na masanamu. Wanatabarraa minha, tuachane nayo kabisa. Hili hatuwezi kufanya, hatuwezi kuiacha miungu yetu tukamwabudu Allah peke yake. Hili limewashinda. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ushatuahidi adhabu, sawa, tuletee hiyo adhabu uliyotuahidi kama ni kweli unayo hiyo adhabu, lakini si dini yetu hatuachi. Kauli ya waheshimiwa, kwa sababu wanajiamini eti wana dola, anasema sisi tutakuwepo hapa mpaka kiyama. Wanajiamini kweli kweli jamaa, na ishara ya kuwa wanajiamini, mwisho wa maneno yao wanawaambia ushasema sana mpaka umechoka, lakini sasa tunasema hivi, faatina bima ta'iduna, tuletee hilo ulotuahidi. Si unasema kuna adhabu, lete hiyo adhabu. In kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli kwenye hayo unayosema. Kama ipo adhabu ilete tu, lakini si hatuwezi kubadilika hapo. Faatina bima ta'iduna bihi, tuletee hilo unalotuahidi, minal adhabi, katika adhabu. Falan nu'mina laka, hatuwezi kukuamini wewe kwenye hayo unayohubiri. In kunta minas sadiqina fi qawlika, kama kwenye maneno uliosema wewe ni mkweli, ipo adhabu, thibitisha hilo kwa kuileta, tuletee adhabu. Kwa leo inshallah, kutokana na muda tuweke hapo, ila narudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Muda si rafiki tena kwa leo, inshallah tunasimamisha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi, kwa hakika tulimtuma Nuhu kwa watu wake. Faqala ya qaumi, akasema enyi watu, ubudullaha, muabudieni Allah, acheni shirki. Malakum min ilahin ghayruhu, nyinyi hamna mola mwingine wa kuabudia zaidi yake. Hiyo ndo maana yake la ilaha illa Allah. Hapa duniani hapana mola anayestahiki kuabudiwa na watu ila Allah peke yake. Inni akhafu alaikum adhaba yawmin azim, mimi ninakuogopeeni mtapata adhabu siku ya Kiyama. Mkifa na tabia hii ni adhabu tu. Salama yenu achaneni na haya mambo, mumpwekeshe Allah peke yake. Qala almalau min qaumi, wakasema waheshimiwa katika kaumu yake Nabii Nuh, watu wenye mamlaka wakasema, inna lanaraka fi dhalali mubin, si tunakuona wewe uko katika upotevu wa wazi, umepotea.
Qala, akasema Nabii Nuh, ya qaumi laisa bi dalalatun, enyi watu wangu mimi sijapotea, sina upotevu chembe. Walakinni rasulun min rabbil alamin, lakini mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wa walimwengu. Uballighukum risalati rabbi, ninakufikishieni maagizo niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ansahu lakum, na mimi ni mtu mwenye kuwanasihi kuliko yoyote na wapendelea kheri. Wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun, na ninayajua mengi kutoka kwa Allah ambayo nyinyi hamyajui. Hamjui habari za mambo yajayo baadaye, mimi ninajua. Awajibtum an jaakum dhikru min rabbikum, hivi ndo mnashangaa kuletewa ukumbusho kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kwa kupitia mtu mwenzenu miongoni mwenu. Mimi kupewa utume ndo imekuwa kioja, mnashangaa hilo? Awajibtum, hivyo ndo mnashangaa. An jaakum dhikrun min rabbikum, kukujieni ukumbusho mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum liyundhirakum, mawaidha haya kapewa mtu miongoni mwenu awaonye. Walitataku, na mpate kuogopa marejeo mabaya, mufate utaratibu. Walaallakum turhamun, na ili mpate kurehemewa na Allah. Katumwa mjumbe kwenu, mkimsikiliza faida zake ndo hizo, mtapata nyoyo zenu kubadilika, mtaishi maisha yaliyoridhiwa, msalimike na adhabu ya Allah, na mtapata rehma ya Allah. Badala ya maafa yaliyosababishwa na kufuru yenu, mtapata rehma ya Allah kwenda kwenye ridhaa zake. Fakadhabuhu, watu wake wakamkadhibisha, kwa hiyo wakastahiki adhabu. Faanjainahu walladhina ma'ahu fil fulki, ilipokuja adhabu tukamuokoa yeye Nuhu na wale waliomuamini pamoja naye kwenye safina, jahazi. Wa gharaqna alladhina kadhabu biayatina, wale wote waliozikadhibisha aya zetu alizowasomea huyu mjumbe wetu tuliwaangamiza kwa kuwazamisha maji. Innahum kanu qauman amin, hawa ni watu ambao walikuwa wamepofua, nyoyo zao zilikuwa hazisomi, waliangamizwa na akhera wanaenda kwenye adhabu ya kudumu. Wa ila adin, baadaye katika taifa jingine, kwenye taifa la Adi nako, akhahum Huda, tulimtuma ndugu yao Hud. Wa arsalna ila adin akhahum Huda, tumetuma kwenye taifa la Adi mtume wetu ni ndugu yao Hud alayhi salam. Qala, akasema kwa watu wake, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghairu, enyi watu wangu muabudieni Allah, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Afala tattaqun, hivi hamuogopi adhabu zake? Qala almalau alladhina kafaru min qaumihi, wakasema waheshimiwa waliokufuru katika watu wake, inna lanaraka fi safahatin, sisi tunakuona wewe uko katika upumbavu tu. Wa inna lanadhunnuka min alkadhibin, na sisi tuna hakika wewe ni katika waongo, we muongo. Mungu asione wa kumchagua akuchague wewe, muongo. Qala, akasema mtume wao Hud alayhi salam, ya qaumi, enyi watu wangu, laisa bi safahatun, mimi sina upumbavu, walakini rasulu min rabbil alamin, lakini mimi ni mtume kutoka kwa Mola wa walimwengu. Ubalighukum risalati rabbi, ninakufikishieni yale niliyotumwa kutoka kwa Mola wangu. Wa ana lakum nasihun aminun, na mimi kwenu ni mtoa nasaha mkweli na mwaminifu, ninachosema kiko sawa, sijaongeza langu. Awajibtum an jaakum dhikru min rabbikum, hivyo na nyinyi mnastaajabu kujiwa na mawaidha kutoka kwa Mola wenu. Ala rajulin minkum, kupitia binadamu mwenzenu. Liundhirakum, amepewa ukumbusho mwenzenu ili awaonye. Wadhkuru, na hebu kumbukeni, idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, Allah amekufanya nyinyi ni wakazi wa ardhi hii baada ya kuangamiza watu wa Nuhu. Hamuoni hiyo ni ofa mmepewa? Basi hata hamshukuru.
Wazadakum fil khalqi bastatan, alafu kwenye umbo nyinyi amekufanyeni nyongeza. Tara ma kana yaabudu abauna, tuyawache waliokuwa wakaabudia wazee wetu. Fatina bima taiduna in kunta minas sadiqin, lete hiyo adhabu uliotuahidi kama ni kweli ipo. Lakini hatubadiliki sisi. Tunafika hapo kwa leo, aya 70. Tutakuja kuondokea aya 71 kwenye darasa ijayo insha Allah taala. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.